Tuangazie masuala ya ukulima sasa, ambapo baadhi ya wakulima wa mahindi nchini wamepuuzilia mbali bei mpya ya shilingi 2300 iliyotolewa na serikali, wakisema kuwa watapata hasara ikilinganishwa na gharama waliotumia kwa kilimo hicho. Haya ni huku wabunge wakiitaka serikali kuwajumuisha wakulima kabla ya kuamua bei ya mahindi. Mwanahabari mwenzangu Collins Shitiabayi anaangazia kisunzi cha bei ya mahindi.
Fredrick Rono ni mojawapo wa wakulima wa mahindi wakubwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Anasema japo ni msimu wa mavuno, hana mpango wa kutekeleza shughuli hiyo hivi karibuni katika shamba hili la ekari 15. Na sababu yenyewe?
Hatujavuna hii mahindi kwa sababu tulikuwa tunatarajia bei itakuwa afadhali. Tulikuwa tunatarajia itakuwa 35, 36.
Rono anasema yeye ni miongoni mwa wakulima wa mahindi ambao tayari wameanza kuvunjika moyo. Hii ni kutokana na mahangaiko ya kutafuta pembejeo, ukosefu wa soko na bei duni ya mahindi. Sasa akiazimia kuacha kilimo cha mahindi.
Uzuri ya maharagwe kutakuwa na bei kwa sababu hata mashule wana upungufu ya chakula ya watoto. Kwa hivyo hapa ni afadhali kuliko mahindi.
Anasema amelazimika kuwalisha mifugo wake baadhi ya mavuno ya mahindi ya msimu uliopita. Hii ni baada ya kukosa soko kwa zao hilo. Magunia yamerundikana ndani ya sto yake. Aidha, anaongeza kuwa kila shamba la ekari moja yeye huvuna magunia 20 na iwapo watauza mahindi yao kwa shilingi 2300 atapata shilingi 46,000 ikilinganishwa na 39,000 gharama ya upanzi, kulima shamba, kununua mbegu, mbolea na dawa za kukabili kwekwe na kuwalipa vibarua wa kupanda na kuvuna, na bila kusahau gharama ya usafirishaji.
Kwa hivyo hatutauza kwa sababu bei mahindi yenyewe itajitafutia soko.
Ni hali hiyo hiyo tunashuhudia katika kaunti ya Uasin Gishu. Mkulima huyu akielezea hasara atakayopata iwapo atalazimika kuuza mahindi yake kwa bei iliyopendekezwa na serikali.
Nafikiri hii shamba itabadilishwa tu ya kupanda nyasi ya ng'ombe.
Wabunge wakizamia suala hilo na kuitaka serikali kuacha kuwadhulumu wakulima, ikihofiwa kuwa iwapo wakulima hawatauza mahindi yao basi kutakuwa na upungufu na kufungua mianya ya kuagiza mahindi kutoka nje.
Yetu ni kwamba sisi tumekataa bei ambayo imetolewa, na kama juzi tulivyokuwa tumezungumza na wakulima, tutarudi nyuma na twende tuzungumze na wakulima kuzurutisha serikali kuhakikisha kwamba wametupatia bei ambayo ni mwafaka.
We have farmers who have taken their title deeds to referral hospitals, to private hospitals, to secure their patients' release because they don't have the resources to sort out their problems.
Magunzi haya yanaashiria kwamba mkulima huyu hayuko tayari kuuza mahindi yake kwa bei iliyotolewa na serikali. Hivyo basi anaitaka serikali kuhakikisha inaongeza bei hiyo ili waweze kupata faida baada ya shughuli za upanzi. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Trans Nzoia.